Kuna mambo matano haya Mtume anatufundisha, anasema igtanim khamsan qabla khamsin, jipatie faida kwa mambo matano kabla hayaja kufikia mambo matano. Hayataka kabla mautik, unatakiwa utumie uhai wako kabla ya kifo chako. Mabwana, rasilimali uhai umjue. Ukiwa hai ujue una rasilimali, unatakiwa utumie uhai wako ule kufanya mambo ya kheri kabla kifo akija kufika. Maana Mwenyezi Mungu kakifanya kifo ni top secret, wazungu wanaita, yani amrun mustatirun, ni jambo lilofichwa, limefichikana. Hata ukiwa mpiga ramli huwezi kujua lini utakufa, utafia wapi, katika mazingira gani. Isa Matona mnamjua? Sheikh Isa Matona kafa vibaya kabisa. Mimi kila nikimkumbuka nasikia vibaya, huruma inanipata. Hakupata mwisho mwema, wala iyadhu billah. Ila Saddam Hussein kapata mwisho mwema. Hata ukikasirika stahamili tu. Saddam Hussein kapata mwisho mwema kwa sababu katamka shahada mara mbili. Katamka kabisa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Saddam Hussein mara mbili. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema na sisi atujalie tutamke shahada wakati wa kufa kwetu. Lakini mzee Isa Matona hakujaliwa, alilewa, kanywa ulevi. Hiyo siku ilikuwa inaitwa siku ya kidole juu, siku ya mbona msemi mnachoka na swaumu au mnakula daku saa 4 za usiku? Nyewe Waislamu mnakula daku saa 3 usiku baada ya salati al-isha. Ndo tatizo la kula daku baada ya salati al-isha. Natakiwa tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Mtume anasema kuleni daku kwa kuchelewa, kwa sababu mkichelewa kula daku mnapata baraka. Baraka ni quwwatul jasadi, nguvu ya mwilini. Ukila saa 9 au saa 10 daku, sio lazima kujaza tumbo, chochote, hata kama kipande cha mkate, hata kama maziwa glasi moja. Ukila saa 9 au saa 10 unapata baraka. Baraka yenyewe unachangamka, unakuwa na nguvu, unakuwa active, huwezi kuchoka choka. Lakini mtu anakula daku saa 3 za usiku au saa 4, matokeo yake saa 7 mchana tu unamtolea salamu, assalamu alaikum Sheikh Abedi, wa alaikum salam. Taabani, hata salamu hawezi kuitikia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtihani huu Sheikh, unakula daku saa 3 usiku. Jizoeshe, kwa sababu hiyo ni sunna. Jizoeshe kula daku usiku sana, hiyo ndiyo sunna kubwa. Watu wengine hawajazoea, eti analeta ubishoo mpaka kwenye dini. Si hatujazoea wanakula saa usiku usiku, hatujazoea. Sasa ndio dini sasa hiyo. La haula wala quwwata illa billah. Wewe unaleta ubishoo hata katika dini Sheikh. Hujaambiwa ujaze mtumbo wali sijui maharagwe sijui vitu gani. Chochote tu, hata kama chai kikombe kimoja na kipande cha mkate. Lakini almuradi ule saa 9 au saa 10 au angalau kuanzia saa 8 au saa 7, lakini sio saa 2 saa 3 shekhe. Saa 3 ya usiku unakula daku, halafu unashindwa hata kuongea. Salamu unatolewa unashindwa kujibu, macho yamekutoka utadhani guruguja kabanwa na mlango. Nini sasa bwana wewe? Wewe umeambiwa saumu ya adhabu. Na akimwona mtu kachangamka anashangaa. Bwana, mimi na jamaa simuelewi, kafunga akini yule. Kuna watu wengine unajua swaumu, kuna watu wengine wananenepa wakifunga. Kuna wengine wanakonda. Mungu ufundi sana.
Sasa mwingine anafunga lakini ananenepa. Watu wanashangaa, bana jamaa akasaumu na nyong'onyeza sasa mchezo. Sasa naona jamaa yule kanenepa tu. Anafunga yule lakini jamani, anafunga huyo. Kwa sababu saumu ni siri ya mtu na Mungu wake. Wewe mwenyewe ndo unajua kama unafunga au kama ufungi, unajua wewe na Mwenyezi Mungu ndo shahidi. Ndio maana kullu amali ibni adama lahu illa siyama fa innahu li wa ana ajzi bihi. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithul Qudsi kwamba amali zake zote mwanadamu ni zake mwenyewe isipokuwa swaumu, hiyo ni yangu mimi, na mimi ndo ninajua uzito wa kulipa. Yadau ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu liajli, anaacha starehe zake, chakula chake, vinywaji vyake kwa ajili ya kutafuta radhi zangu mimi, basi mimi ndo nitakayemlipa. Yaani hakuna mtu anaweza kujua thamani ya saumu ila Allah subhanahu wa ta'ala tu. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, tunatakiwa tujitahidi kufunga. Na kufunga tufate zile sunna, kufuturu tufanye haraka, na kula daku tuchelewe. Jua kizama tu lazima ufutari pale, unapata futari. Na futari sio lazima kujaza tumbo tele, hapana mabwana. Maana mtu anafuturu anajaza mafutari tumboni mpaka kuhema hawezi. Bwana we, unakomoa tena. Kula tu kiasi tu, usile kama unagombana na mtu, unajaza tumbo mpaka unashindwa kupumua vizuri, alafu anaanza kulalamika, bana nimefakamia miftari. Sasa unalalamika nini sasa? Subhanallah, nimefakamia miftari bwana. Yaani hapa sio naona kiungulia, mimi nimevimbiwa hapa taabani. Ulilazimishwa na mtu shekhe? Ndio maana ukaambiwa man kathura akluhu kathura sharbu, mwenye kula sana atakunywa sana maji. Wa man kathura sharbu kathura damu, na mwenye kunywa maji mengi damu yake itakuwa nyingi. Wa man kathura damuhu kathura naumu, na mwenye damu nyingi atakuwa analala sana. Wa man kathura naumuhu kasa qalbu, na mwenye kulala sana moyo wake unakuwa mgumu kuamka usiku kumwabudu Mungu. Wa man kasa qalbuhu fannaru aula bihi, na mwenye moyo mgumu wa ibada motoni kuna mfaa. Wala iyadhu billah. Unatakiwa ule tu kwa ajili ya kutafuta nguvu, sio ule kama ndio ushafika peponi bwana. Kwani hapa peponi, ndo mtu unajinafasi. Yaani maskini wa peponi ana wanawake 40 mpaka 70. Huyo ndo maskini. Na anapewa uwezo wa kuweza kula chakula wanachoshiba watu 100 kwa siku. Kule ndo kunafaa kula shekhe. Chakula wanachoshiba watu 100 unakula wewe peke yako mtu mmoja. Kwa sababu watu wa peponi watakuwa wapana. Dhiraa 60 kama baba yetu Adam. Jitu linakuwa jitu kweli kweli. Sio sisi tunakuwa vijitu vidogo vidogo hapa duniani. Kule unapanuliwa na Mwenyezi Mungu, unaja bonge la jitu wewe. Msosi msosi kweli. Ya peponi huko Mwenyezi Mungu atujalie tuingie inshallah. Na unapewa wanawake 70. Alafu unapewa nguvu za kutumia wanawake 100 kwa siku. Unafikiri mchezo? Yaani ina maana zile nguvu za wanawake 30 zile kama reserve. Zimewekwa pending zile kwa maana maalum.
Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi inshallah. Watoto wa nguvu peponi. Wewe ushaona mwanamke anabadilika rangi mara 1000 kwa siku? Abu Hanifa anasema, Imamu Abu Hanifa, mwanamke wa peponi kwa siku anabadilika rangi mara 1000. Bwana, wanawake hao hawaendi haja kubwa, hawaendi haja ndogo, hawana hedhi wala nifasi. Sio hapa duniani umekaa na mkeo, mazungumzo yanazidi raha, ndo anakwambia ngoja kwanza kidogo mume wangu nikajisaidie. Kujisaidia nini bwana wewe? Peponi hamna kujisaidia saidia huko kabisa bwana. Inshallah tusimamie hapa ili tupate fursa angalau hizi dakika 10 au dakika 5 6 tupate maswali matatu au manne, tuulizane maswali kidogo.